Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imetaja gharama halisi iliyotumika katika ununuzi wa mabehewa 274 yaliyonunuliwa na shirika la reli nchini TRL kuwa ni zaidi ya dola za Marekani milioni 28 sawa na shilingi bilioni 60. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia uchukuzi Leonard Chamliho ametoa ufafanuzi huo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Ni mabehewa ya mizigo yaliyofunikwa, yani covered large bogie wagons, haya ni 174. Pili ni mabehewa ya mafuta au petrol bogie wagons, haya ni 50. Na tatu ni mabehewa ya kubebea makontena au container carrier large bogie wagons, nayo yako 50. Jumla mabehewa yote haya ni 274 kwa thamani na yalinunuliwa kwa thamani ya dola za Kimarekani 28,487,500, ambayo kwa sasa hivi thamani hiyo ni sawa na bilioni 60.
Chamliho amesema shauri la uchunguzi wa mabehewa hayo bado linaendelea. Pia amesema shauri jingine la uagizwaji wa mabehewa 25 ambalo linadaiwa kukiuka sheria ya manunuzi ya umma na kanuni zake bado uchunguzi wake haujakamilika.